Karibu sana mpendwa, popote pale ulipo, ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu. Ni mzima na nimeokoka. Nataka nikukaribishe mara tena katika haya madhabahu na ili nikaweze kukunenea neno la Mungu wakati huu na kipindi hiki popote pale ulipo. Siku hii ya leo napenda nikaweze kuongea kuhusu ndoto, na sijui kama huwa unaota na sijui ukiota huwa unachukua hatua gani kwa sababu ya hiyo ndoto ambayo umeiota. Lakini kile kitu ningependa nikwambie ni kwamba katika maisha ya mwanadamu hakunaga ndoto ya bure, na watu wengi huwa wanadhani ya kwamba ndoto ni kitu tu ambacho cha kawaida, lakini ndoto nyingi huwa ni communication kutoka kwa Mungu. Although kuna ndoto ambazo huwa zinampata mwanadamu kwa sababu ya maybe zile hali anazozipitia, maybe yale mambo anaona, kwa sababu unapoona movie za horror ukilala utaota na hizo movie. Lakini mimi siongei mambo ya hizo ndoto za kishetani. Nataka niongee na wewe kuhusu ndoto ambazo huwa zinatoka kwa Mungu. Ziko mara nyingi, lakini nitataja tu sehemu kidogo vile Roho wa Bwana atakavyonisaidia, kwa sababu kuna ndoto ya maonyo na kuna ndoto ya kukuonyesha hatima yako, kwa sababu Mungu anapotaka kuongea na mtu, hii ndiyo huwa njia rahisi, na ningependa tukaweza kukubaliana hivyo tunapoendelea, ya kwamba ndoto ndiyo njia rahisi ambayo Mungu huwa ana communicate nayo kwa watoto wake. Wakati umelala usiku na ukaona maono, ukaona ndoto, hujaona hiyo ndoto kwa sababu umeshiba. Hapana, ndoto za shibe hazinaga maana. Na unapoota ndoto yote na ukose kuifuatilia na ukose kujua maana yake na ukose kupenda kuelewa ni nini hicho ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, wakati utakapokuwa umepatikana na tatizo hilo, basi hapo Mungu atakuwa hayupo. Ni kwa sababu aidha alikuonya ukakosa kusikia, ama alikunenea ukakosa kuelewa, na ulipokosa kuelewa hukutaka kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo ningependa tunapoendelea tukaweze kukubaliana ya kwamba katika ndoto yote ile ambayo mtu huwa anaiota huwa ni mawasiliano, huwa ni communication ya Mungu katika maisha yake. Kwa sababu wakati mwingi tunapokuwa katika pilika pilika za hapa na pale za maisha ya dunia hii, Mungu anaweza kosa nafasi unless ni yule mtu ambaye amejisikia sana kiroho, kwa sababu kuna watu wako sawa kabisa kiroho chao, anaweza kuwa yuko kazini tu, lakini kufuma na kufumbua ameona maono ya mambo fulani. Lakini communication ya haraka na ya rahisi ya mwanadamu ama ya watu wengi ni wakati huwa wamelala. Kwa hiyo ningependa ukaweze kujiuliza swali, ama ningependa ukaweze kujirudi. Je, huwa unaota? Na ukiota hiyo ndoto uliyoiota huwa unaichukulia kwa uzito gani? Mimi sana siongeagi sana mambo ya ndoto, lakini siku hiyo leo ninahisi Roho Mtakatifu wa Mungu akinihimiza sana nikaweze kuongea kuhusu ndoto, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameota ndoto lakini hawakuzifuatilia, lakini hawakutaka kujua ni nini Mungu anafanya, ni nini adui anapanga na maisha yangu, kwa sababu kuna ndoto ambazo Mungu huwa anakuonyesha adui anapanga ubaya juu ya maisha yako, na Mungu huwa anakupa hiyo ndoto ili ukaweze kujipanga vile ambavyo utakavyopigana na adui, usije ukafumbaniwa kabla haujaona. So Mungu huwa anakualert before mambo hayajaharibika.
Na kama basi Mungu amekualert before, ni hatua gani umechukua kwa sababu ya hiyo ndoto? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ili tukaweze kuelewa ya kwamba ndoto huwa ni communication, nataka tukaweze kusoma katika kitabu kile cha Ayubu, Ayubu ya 33 mstari wa 14, tuendelee hapo mpaka nafikiri mstari wa 15. Na neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ingawa mtu hajali. Nilisikia ushuhuda mwingine, na ushuhuda huu huwa ninautoa sana, sijui kama mwahi nisikia nikiongea, wa mama fulani ambaye aliotaga ya kwamba mtoto wake wa kijana mahali walikuwa wanaishi palikuwa na gorofa na walikuwa wanaishi katika ground floor, na yule mama akaota usiku mtoto wake amepanda kule kwa gorofa juu na akashika ile stima, kwa sababu pale walikuwa wanaishi kuna nyumba nyingi ambazo zimejengwa karibu na waya za stima. So yule mtoto aliposhika zile waya, mama yake akasikia kwa ndoto, akasikia watu nje wanalia, na aliposikia nje watu wanalia, akatoka kuangalia ni nini. Kwa ndoto akaona ni mtoto wake yule wa kijana ambaye amepanda juu ya ghorofa, akashika zile waya za stima zikampiga, akapiga chini akafa. Hakuchukulia ndoto hiyo maanani, aliona tu ni ndoto ya kawaida ambayo nimeiona na hakusumbuka nayo. Lakini kwa muda uliokuwa umepita, sababu Mungu anapokupa ndoto inaweza chukua kipindi, inaweza kuwa maybe ni ya wiki ijayo, inaweza kuwa maybe ni ya kesho, anataka uchukue hatua kabla hujaingia kwa shimo. Inaweza chukua hata miaka 10. Na kwa hiyo yule mama hakushughulika, na kumbe kuna roho ambayo ilikuwa inasukuma yule mtoto alipozaliwa. Kuna roho ambayo ilikuwa inamsukuma, roho ya kumuua, lakini mama yake akawa hajajisikia vizuri kiroho. Na ni vizuri sana wazazi wawe wanajisikia sana kiroho chao kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu wao ndio walinzi wa watoto wao pamoja na Mungu. Na kwa hiyo miaka iliposonga, ambayo haikuwa miaka mingi, yule mtoto ile roho ilimsukuma, ikamsukuma, ikampeleka mpaka juu ya ikanapanda tu, ikampeleka mpaka ile gorofani pale juu. Sijui kuliendaje, ile roho ikamsukuma mpaka akafikia zile waya. Na vile vile mama alivyoona kwa ndoto, hivyo ndivyo alivyoiona physically. Na akawa ni mtu ambaye amehuzunika sana, na akawa ni mtu ambaye hakuzuilika, sababu alipoona watu wanapiga nduru nje na akatoka kwa nyumba, akaona ni mtoto wake. Yeye alikuwa ndani ana watch movie na hakujua mtoto alitoka saa ngapi na akaenda juu ya ghorofa. Mpendwa, ijapokuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Yule mama hakujali, lakini wakati wa mazishi alilia sana akisema, ni mimi nimeua mtoto wangu. Akaulizwa, kwa nini unasema ni wewe umeua mtoto wako na mtoto alitoka juu ya ghorofa akafa? Akasema, mambo haya nilikuwa nimeyaona lakini sikushughulika. Akaulizwa, uliyaona wapi? Akasema, Mungu alininenea mambo haya kwa ndoto, lakini nikafikiria tu ni zile ndoto watu huwa wanaota kwa sababu ya maisha. Wakamzika mtoto, lakini ile huzuni ikawa imemkalia sana. Maana yake alikuwa anasema, kama mambo haya ningeyaona na niombe, ama kama ningelichukua hatua, mtoto wangu angeishi. Sijui huwa unaota ndoto gani, na kama huwa unaota, basi ujumbe huu hautazami kwa makosa. Ujumbe huu ujue unautazama kwa wakati uliofaa, ili ukaweze kuwa makini sana kwa ile ndoto ambayo unaiota. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu. Katika kitandani ndipo hapo Mungu huwa anayafunua masikio ya watu. Kwa hiyo ndoto huwa ni Mungu anakomunicate na wewe katika ulimwengu wa kiroho, sababu yale ni mambo ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho, na wewe ndiye tu uko na nafasi ama na ruhusa wa kukanusha yale mambo ama kuyapokea. Na kwa hiyo tunajifundisha katika siku hii ya leo ya kwamba unapoota ndoto yote ile, ukaweze kutamani kujua hii ndoto, hata kana kwamba umeota na chungu chungu, hata kana kwamba umeota na nini, na hiyo ndoto ijirudie, ijapokuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Mpendwa, usije ukaingia kwa shida na Mungu alikuwa amekuonya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ujumbe huu kama unakubariki, mtumie mtu mahali, share na utabarikiwa. Sababu watu wengi wameangamia kwa sababu ya kutokujua. Unapata mtu akikwambia niliona hii, niliona hii kabisa venye imefanyika, niliona, lakini hakuchukua nafasi. Mimi mwenyewe ninaye kunenea mambo haya, kuna wakati niliota ndoto, nafikiri ilikuwa ni mara kama tatu, lakini kwa sababu ya hali ya ujana sikushughulika. Mungu akaniangalia akaona huyu haelewi kile kitu ninachomnenea kwa ndoto, akanitumia mtu physical. Alinitumia mtu kabisa physical, akaniambia watu fulani wakija hapo usiwaguse. Na hata hiyo sikushughulika, na ninakwambia hiyo ndoto ilinigharimu mwaka mzima na nusu. Hayo ni baadhi ya yale mambo ambayo sitawahi sahau katika maisha yangu. Mungu amenionya kwa usiku kwa ndoto. Na hii ndoto unayoiota na ukiamuka asubuhi unaikumbuka ni kama saa hiyo unaiona, jihadhari sana na hiyo ndoto, kwa sababu itakuletea shida. Hatima nyingi za watu zimekosa kufikiana kwa sababu Mungu alipowaonyesha maono ama Mungu alipowapa ndoto ya destiny zao, hawakuchukua zile hatua ambazo zilihitajika, ni kwa sababu ya destiny zao. Sababu Mungu anapokupatia mwisho wa hatima yako, kuna mikakati ambayo inafaa uiweke ili ile hatima isije ikafa. Na watu wengi siku ya leo wanalia kwa sababu Mungu aliwaonyesha maono makubwa sana wakati wa usiku, lakini kwa sababu ya kutokuelewa hawakutilia maanani na kutamani kujua ni kitu gani hiki Mungu anachonionyesha. Pengine waliangalia hali zao za kifedha, hali zao za maisha, hali zao za background za kwao, na wakaona mambo haya tu ni pengine ni mtu mwingine, si mimi. Lakini kumbe ni wewe ambaye Mungu anakuonyesha umebeba hatima kubwa ya maisha yako. Lakini kwa sababu ya kutokujali ni nini Mungu anaponiambia, ni kitu gani hiki Mungu ananinenea wakati huu, basi unajipata katika maisha ya kuhangaika na maisha ya kusumbuka, ili hali wewe haufai kuwa vile ulivyo siku hii ya leo. Ama wengine hata wanakufa kabisa bila kutimiza maono hayo, ni kwa sababu hawakuelewa. Naam. Nao tumeona ya kwamba Ayubu anatuambia ya kwamba hii huwa ni Mungu ananena na watu wake, aidha akuonye, aidha akurudi, aidha kwa sababu ya destiny yako akuambie yale mambo adui anapanga, akuambie mipango mibaya inayopangwa kinyume na watoto wako huo huo usiku, akuambie vile kanisa lako, kama Mungu amekubariki wewe ni mtumishi wa Mungu, akuambie vile ambavyo unahitajika ufanye ili kanisa lako likaweze kukua. Mambo haya ndio ninaongea siku hii ya leo, na ndio tujue ya kwamba Mungu hunena mara ya kwanza na mara ya mimi nimekuambia, nilinenewa mara ya kwanza sikusikia. Mungu akaona sishughuliki, akaninenea tena mara ya tatu, alinitumania physical. Niliona mtu kwa miguu amekuja akaniambia, Joel, watu fulani wakija hapa usiwaguse. Nimesikia shetani amekukalia chini, anataka kukuangusha. Huo ni ushuhuda wengi hawaujui.
Yule mtu aliniambia na masikio yangu, nimesikia shetani ameweka kikao pale akitaka kukuangusha. Kwa hiyo ujihadhari sana, na ninakuambia ili nigharimu mwaka na nusu. Ni Mungu alinipenda, singekuwa katika wokovu. Okay, tuachane na hiyo. Nataka nikupeleke katika kitabu cha Mwanzo ndio ujue ya kwamba ndoto huwa ni communication kutoka kwa Mungu. Nataka tubesi na hiyo ya Mungu, achana na zile zingine, kwa sababu hizi za Mungu ndizo zitatusaidia. Kitabu cha Mwanzo ya 41. Na unapoota ndoto kama haujapata utafsiri wake, enda mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu wa Mungu akupatie ufunuo, kwa sababu utaenda kwa watu ambao hawajui tafsiri ya ndoto na watakutafsiria vibaya. Huyo huyo Mungu mwenye ndoto, huyo huyo Mungu ndiye mwenye tafsiri ya ndoto. Yeye aliyekupa ndoto anajua tafsiri yake. Kama hautoielewa, mwambie akunenee na ulimi utakaousikia. Mwambie akunenee na uwepesi ambao utauelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu mwenye ndoto ndiye Mungu mwenye ufunuo wa hiyo ndoto. Tusome kitabu cha Zaburi ya 41 na nitaanza tu hapo moja. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Huyu ni Farao na anaelezea ndoto yake aliyoota usiku. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamuka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tumeona pale katika kitabu cha Ayubu, ingawa Mungu huwa anaongea mara ya kwanza na hata mara ya pili, ingawa mtu hajali, lakini Farao alijua kuna shida, na alipojua kuna shida, wacha tusikie. Okay. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yamemea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba mebamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke mebamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamuka, kumbe ni ndoto tu. Uguo niguo ugaga. Hivyo ndivyo unasemaga tu, kumbe ilikuwa tu ni ndoto. Ilikuwa ni ndoto, lakini ina maana yake. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapewa watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa fasiri ya ndoto yake. Tukaota.
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama alivyoota ndoto yake. Ikawa kama vile alivyomfasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, kanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Yosefu alikuwa bado yuko korokoroni, lakini Mungu amemwonyesha Farao mambo yatakayopata nchi ya Misri. Sababu hii ilikuwa ni ndoto ya mambo yatakayoipata nchi ya Misri. Kuna miaka 7 ameona ng'ombe 7 wanono na ameona ng'ombe 7 wakonde, na kuna ile ile ingine ya masuke 7 mazuri na masuke 7 amesukasukwa. Hii ndoto ni moja, kwa sababu yote ni 7 na huku ni 7. Na kumbe ndoto hii ina maana. Alitafuta waganga, na ndio maana yake nikakwambia unapoota ndoto usiangalie kila mtu akukutafsiria ndoto. Wengine watakutafsiria vibaya kwa sababu hawaelewi. Lakini vile vile kuna watu waliopewa ufunuo na Mungu wa kutafsiri ndoto. Lakini mtafsiri mzuri wa hiyo ndoto uliyoiota ni wewe, ukitumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani yako. Kwa hiyo Yosefu amekuja. Yusufu, tunasoma sasa hiyo Mwanzo 41 mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Unasikia? Hivi karibuni, lakini ni baada ya miaka 7. Wale ng'ombe 7 wema ni miaka 7, na yale masuke 7 mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe 7 dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7. Na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Sikia, ndivyo alivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuwa miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri ya ndoto ya Farao. Mungu amemwonyesha Farao mambo anayopanga kuyafanya. Kutakuwa na miaka 7 ya shibe na kutakuwa na miaka 7 ya njaa. I wish katika serikali zetu kungekuwa na watu ambao aki Mungu wamemwogopa Mungu. Sababu kama nchi ingelikuwa viongozi, nasema viongozi walioko serikalini, kama kungekuwa na viongozi wa cha Mungu halisi, taifa halingeangamia, kwa sababu Mungu angelikuwa anaongea na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Ingawa kanisa lipo, lakini sasa angalia, Farao alikuwa ndiye mkubwa ama alikuwa ndiye kiongozi wa nchi ya Misri, na Mungu amemfunulia. Ama iwe hata wale walioko serikalini, hawa marais wetu, maybe huwa wanaota ndoto, lakini wanazipuuzilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yosefu akamwambia Farao yale mambo ambayo Mungu anapanga kuyafanya, miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Na kwa hiyo Yosefu akamwambia Farao, hii miaka 7 itakuwa sawa, lakini ile njaa itakayoanguka Misri itafunika ile shibe iliyokuwa, na ile miaka yote 7 ya shibe haitokumbukwa kwa sababu njaa itakuwa kali. Mpendwa, hivyo ndivyo ilivyofanyika.
Ninakuongelesha, ninakunenea maneno haya ili ujue ya kwamba hakuna ndoto ya bure. Kama Farao hangechukua nafasi ya kutaka kujua hii ndoto inamaanisha nini, taifa lote la Misri lingeangamia. Lakini namshukuru Mungu ni kwa sababu kulikuwa na mtumishi wa Mungu mahali pale ambaye alikuwa ni kijana Mwebrania na alikuwa anaitwa Josefu. Haleluya. Alikuwa anaitwa Josefu, na Josefu ndiye alikuwa ameibeba roho ya Mungu pale Misri, na akaja akamtafsiria Farao. Waganga walishindwa kwa sababu hiyo haikuwa katika laini ya waganga, ilikuwa katika laini ya Mungu, na ilikuwa imefika wakati wa Mungu kumheshimisha kijana huyo ambaye anaitwa Josefu. Kwa hiyo mpendwa, ndoto yoyote unapoiota, Mungu kuna mambo huwa amekusudia kufanya katika maisha yako. Anakuonya kwa sababu ya adui, anakuonya kwa sababu ya hatima yako, bila ambavyo inahitajika ukae, kwa sababu ya mwito ulioitwa nao, sababu ya kile ambacho Mungu amekuweka katika maisha yako. Usije ukafanya vitu vikaharibu hatima yako. Kwa hiyo unapoota, tamani sana kujua ni nini kinachoendelea na maisha yako. Hii ndoto uliyoiota inamaanisha nini? Kama Farao hakuchukua nafasi kutaka kujua hii ndoto ilimaanisha, na tunaona ya kwamba ilipokucha asubuhi aliona ni ndoto tu, lakini moyo wake ulifadhaika. Aliona hapana, hii kitu si ya kawaida, na akataka kujua inamaanisha nini. Hebu niambie, kama hakutaka kujua wavune miaka 7, wauze chakula hiyo miaka 7, watumie vibaya hicho chakula hiyo miaka 7, the next year ya miaka 7 hiyo nyingine, unataka kuniambia Misri watu wangekuwa hai? Kwa sababu hii chakula ilichukuliwa ikawekwa kwa store, ndio ilitumika ile miaka 7 ya njaa mpaka ikaisha. Sababu Mungu hivyo ndivyo alivyokuwa amepanga. Pendwa, kwa hivyo wakati wowote unapolala usiku unaota ndoto, usiassume. Usije ukalia kama mimi nililia sana mwaka mzima na nusu. Usije ukalia kama yule mama ambaye alisema ni mimi niliyemuua mtoto wangu. Kwa hivyo wacha tukaweze kuwa makini sana na zile ndoto ambazo tunaziona. Nao namalizia na kusema hivi, utakapoota ndoto mbaya usiku, sababu utaelewa hii ndoto si nzuri. Ukiamuka asubuhi kabla hujafanya jambo lolote, ama si asubuhi, sababu kuna ndoto zingine unaotaga na unaamuka, usingizi unakupotea. Hapo hapo ulipoamukia, hapo anza maombi. Hiyo ndoto uifunge, hiyo ndoto uikanso, hayo maroho uyakatae, hayo maroho uyafunge, hizo spirit ukataane nazo. Hiyo ndoto ambayo imekufanya uamuke, hiyo ndoto ujue si nzuri. Na kwa sababu si nzuri, yale mambo mabaya tunayakataa na yale mambo mazuri tunayapokea. Kwa hivyo hii ndoto ambayo umeiota mbaya, ambayo umeiona kweli hii ndoto vile inavyoelekea, maisha yangu yako hatarini, hapo hapo ulipootea uamke na uanze maombi, na ikiwezekana utoe sadaka, utoe dhabihu kwa sababu ya kufunga hiyo ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alimwambia Petro, takachokifunga hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, na mtakachokifungua hapa duniani hata mbinguni kimefunguliwa. Kwa hivyo utakapoifunga hiyo ndoto hapa duniani physically, in the spiritual realm, hiyo ndoto imefungwa. Hayo mambo hayatakupata, na kama yatakuja basi hayatakuwa na moto kama vile yalivyo yangekuja kama hukuomba. Na ukiota ndoto nzuri, uamuke, mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu unanipenda. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu nimeona hatima yangu. Niambie Bwana asante, mwambie Bwana asante na unisaidie kukaa kulingana na vile mapenzi yako yalivyo, ili niifikiane na hatima yangu. Mwathani Ngai arogocwo. Ukiota ndoto nzuri, mwambie Mungu ni asante. Jina la Bwana lipewe sifa. Ile ndoto ikumbatie, na ikiwezekana usimamishe dhabihu, ni kwa sababu ya hiyo ndoto nzuri uliyoiota. Haleluya. Tukimwangalia Yakobo, Yakobo alipoota ndoto aliweka maagano na Mungu, akamwambia Mungu, umefanya vizuri kwa sababu umeninenea, lakini kama utakuwa nami barabarani, unipatie maji, unipatie mavazi, unipatie chakula, niende salama na nirudi, utakuwa Mungu wangu. Akaweka maagano. Ni vizuri kuweka maagano unapoona ama unapoota ndoto nzuri, simamisha dhabihu ambalo litakuwa linatetea hiyo ndoto uliyoiota. Unaweza ota maono makubwa, lakini hali hairuhusu. Lakini hata kana kwamba utaota maono makubwa na hali hairuhusu, ujue wakati wake utafika na kile Mungu alichokuonyesha kitasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Yosefu aliota akiwa na miaka 17, akaona ya kwamba ndugu zake amemuinamia, akaona ya kwamba hata sasa na si ndugu zake, hata wazazi, familia mzima imemuinamia. Na baada ya miaka mingi kuisha, hapa tumesoma tukapata Misri njaa ilikuja. Hey, hata pengine Yosefu ndiye alisababisha Misri kuwe na njaa. Ili nini? Ndoto yake ikatimie, sababu ndugu zake walikuja kutafuta chakula Misri na akawa ndiye prime minister mahali pale. Usicheze na Mungu. Mpendwa, unapoota ndoto, tamani sana kujua ni nini inasema. Bwana akubariki. Nimekuwa membership na nimepewa membership na YouTube, na kwa hiyo ukitaka kupatana na mimi katika kazi hii, nimekukaribisha na mikono miwili. Unaweza ukajoin na Bwana atakubariki. Kile Bwana atakusaidia kusupport hii ministry nacho, kama ninakubariki, wacha nikaweze kuwa baraka kwako nawe ukakuwe baraka kwangu. Na kwa sababu hiyo join tu na Mungu wetu atakubariki, ili niwe na uwepesi wa kukuletea neno kama hili wakati ufaao. Ninakupenda, Bwana akulinde unapotafakari zile ndoto ambazo unaziota unapolala usiku. Shalom, hadi wakati mwingine, Bwana akubariki. Amen.